Kazi zilizofanyika kwenye wilaya ya Iramba hazijawahi kufanyika tangu wilaya hii iitwe wilaya ya Iramba. Na hata sasa, hata wananchi wangu ni mashahidi, nikianza kuiorodhesha moja moja, tangia kata ya mwisho kule mpakani na Singida na mpaka ya mwisho mpakani na Meatu na mpaka ya mwisho huku, tutatumia muda. Tumepata fedha nyingi sana za vituo vya afya. Wananchi wangu ni mashahidi. Kuna tarafa zina vituo vya afya vyenye hadhi ya hospitali ya wilaya viwili viwili. Kule Kisirini tuna vituo vya afya viwili, kweli si kweli? Vyenye hadhi ya hospitali ya wilaya. Ukiweka na hospitali ya wilaya vinakuwa vitatu. Ukienda Ndago tuna vitatu. Ukija hapa Shelui tuna itia pigai ngakati manake wandelie kumutoa wizeni ndipa mwategela wende na kumugongo. Ukienda kwenye barabara tumepata madaraja ya kisasa kabisa kabisa. Sasa hivi linaendelea la Ruruma, la mto Mwajuma mkubwa kabisa ambao limetusumbua sana limeshakamilika. La hapo la Mtoa lilishakamilika, la Kinkungu linaendelea kujengwa, daraja kubwa kabisa. Na Mheshimiwa Mwenezi, barabara hizi zilikuwaga mbaya, lakini sasa hivi hata hapa kwenda Nkyala, hapa kwenda Tintigulu, ndugu zangu kule wakishakamata baisikeli wanaachia usukani, wanasema liaonage nzira, wanaachia linaenda lenyewe. Kazi imeshafanyika kubwa sana. Sasa lililokuwa limesalia hapa ambalo walishaniambia na tumeongea sana na mheshimiwa diwani wa hapa, diwani pekee mwanamama wa kata, ungene si mlomo wake indi si wa dawa, waliniambia sasa mbunge tusaidie tu hapa Shelui kwa sababu ni mji mdogo kwa kweli, waweze kupata taa za barabarani ili waweze kujimwaya mwaya usiku wote wanapofanya biashara zao hapa. Na mimi pamoja na mheshimiwa DC tulishalipokea na nimelisemea hapa we kwa sababu ndo mwenye ilani, ili liweze kuingia kwenye kumbukumbu na uweze kutoa maelekezo ili sisi serikalini tuweze kutekeleza. Watu wangu wa Shelui kila wakati wanamuimba Mama Samia kwa sababu mambo aliyoyatenda hayajawahi kutokea. Na jambo lingine, ukiondoa taa za barabarani ambalo na lenyewe tulishaliongea sana na diwani pamoja na wananchi wangu, ni la barabara za lami kwenye mitaa, na lenyewe hilo tulishalichukua pamoja na DC, tunaendelea kulifanyia kazi. Kimsingi wilaya ya Iramba wana shukurani kubwa sana kwa Mheshimiwa Rais. Utakapokwenda tufikishie salamu hizo za shukurani, kwa sababu kwa kweli kazi kubwa sana imeshafanyika na inaendelea kufanyika. Hivi tunavyoongea vijiji vyote 70 vimeshapata umeme, vyote 70. Kwa hiyo hatua inayofuata ni ile aliyosema Mheshimiwa Rais, tutaenda kwenye vitongoji. Tuna vitongoji ambavyo ni vikubwa vyenye hadhi ya vijiji kama Mgunga kule nakumbuka, pamoja na maeneo mengine. Hiyo ndo ramani itakayofuatia baada ya kuwa ameshamaliza vijiji vyote. Tuna maboma na tuna sekondari yetu ambayo inasubiri fedha zilishatengwa tayari kwa ajili ya kuifanya iwe kidato cha sita hapa hapa Shelui, na yenyewe tunaendelea nayo. Kwa hiyo mgeni rasmi, karibu sana. Wananchi wa wilaya ya Iramba wana shukurani kubwa sana, na mimi kama mbunge wao nitaendelea kuwasemea kwa Mheshimiwa Rais kwamba wana shukurani sana na wanakupongeza sana na wanamuombea sana. Ine kwintonozia kulano kutilitile kuno, lakini kwigombi liye neana ntoa ne yakena nilikukitako ne ndishi pula sinsi pina kani kunkumadio ipena na punilaite impia zichongele siyo ne ntoa ane kuiningirigiri naso le ni mikono kana lolo kwigombi liye songele zigizigi lusheko lwa mukembete mukembete zigizigi. Asanteni sana. Na wakati ratiba inafuatia, basi niwashukuru waheshimiwa wabunge wenzangu ambao wameweza na wenyewe kufika kwangu. Waheshimiwa wabunge ambao mmeweza kufika, asanteni sana, karibuni sana na washukuruni sana.
Nyoshe mikono. Makonda oye! Katibu mwenezi safi! Ndugu zangu wa Iramba hapa Shelui, ndugu mgeni rasmi, katibu mwenezi wa chama chetu, leo muda mchache ujao tutakuwa tunakuaga ukielekea Tabora.
Sisi watu wa Singida tunakushukuru sana kwa kuja kwetu Singida, tunakushukuru sana. Na hiki ulichokiona leo, kwa sababu mwenyewe ulisema unataka tukutane na watu wa maeneo yale yale. Hawa ndio watu wa hapa kwetu Shelui, lakini ujumbe wao ni mmoja tu, wanakupongeza kwanza kwa kuchaguliwa kuwa katibu mwenezi wa chama chetu,